Wazalendo wa Kenya. Tukiongelea mambo ya ODM, ODM A, ODM B ama mambo ya Linda Ground na Linda Mwananchi, tuangalie ODM formation yake ilisimama wapi ndio ikatengenezwa. ODM, from the name, it is a movement that defends democracy. Between these two factions, as we look, which faction is defending democracy ya Kenya? From there, hii maswali ingine mingi tunaulizana, sidhani kama itakuwa mwenyewe utajijazia peke yako na utajua ni nani ako na interest ya ODM na ni nani ako na interest yake peke yake. ODM for the last 20 years imejulikana ni chama ya kutetea mwananchi. Kwa hizi factions mbili, ni nani anatetea mwananchi? Oburu tumemsikia akiongelea mambo ya mwananchi.
Hapana.
Gladys Wanga tumemsikia akiongelea mambo ya kutetea mwananchi. Tuko na Simba Arati, tuko na governor Mombasa, wanaongelea mambo ya kutetea mwananchi.
Hapana.
Wao wanaongea vile wataingia kwa serikali na wapate power. ODM was not necessarily after power. ODM was after defending an ordinary citizen. So faction ya Sifuna ndio imebeba spirit ya ODM na ile ndio ODM kulingana na mimi. Wana ODM wale walikuwa wanazingatia maadili ya ODM wataifuata mpaka mwisho.
Hiyo ni point. Hiyo ni point.
Another point ni hii. Nasikia tukiulizana Sifuna anataka nini, anazunguka Kenya mzima. Mandugu zetu wale wanauliza Sifuna anazunguka Kenya akitaka nini? Umetuambia hapa mara mingi 202 wakati Kibaki alikuwa amepata ajali, amepelekwa London matibabu, Raila ndiye alikuwa anazunguka Kenya hii. Raila alikuwa anataka MP Lang'ata ama alikuwa anataka kuwa president? Does it mean mtu akizunguka Kenya hii lazima akuwa anataka kuwa president?
Hapana.
Kuna sheria ina restrict mtu kutembea Kenya hii na kuongelesha Wakenya? Ni lazima kuwe president, unakuwa unataka president. Each and every person has a right to assemble for expression na afanye vitu zingine zozote so long as haizuii haki ya mtu mwingine. So tukiulizana ati Sifuna anazunguka anataka nini, hata mimi labda ni uwezo sina. Hata mimi ningekuwa na uwezo ningechukua gari nizunguke Kenya hii nikiambia Wakenya ni nini na nini haifanywi sawa na tunaweza fanya aje hiyo kitu ifanyike sawa, na hiyo ndio kazi Sifuna anafanya. Asanteni.
Haya.
Huyu ndugu yetu amekuwa hapo. Oh, haya.
Yes, Bunge power. Power. Bunge power. Power.
Na mimi Meja leo nataka niongelee mambo ya ODM. Na nikiongelea ODM nita attach to Sifuna. Depending na swali yenye uliuliza, nataka nianze nikijibu hivi. I think initially before tuanze mambo ya Linda Ground na Linda Mwananchi, shida yenye ilikuwa kwa ODM ilikuwa about leadership. And another thing ilikuwa Sifuna haendani na ideology ya watu wa two term. Na anaweza kuwa haendani na ideology ya watu wa two term for political reason. For one, Sifuna ni senator. Na Sifuna anataka second term kama senator as per now because hajatangaza anataka nini tena, si ndio? Siasa ya Nairobi huwezi compare na siasa ya Kisumu na siasa na Uasin Gishu. Nairobi imebeba kabila yote. Na Sifuna kusema one term Nairobi ndio inaweza msaidia. Sifuna akiamua kusema two term Nairobi leo, I think hawezi kuwa safe, si ndio? Tukirudi kwa ODM, Sifuna ni SG wa chama. Na Sifuna ndio anafaa ongelelee mambo za chama. Na watu wengi wanaendana na ideology ya the sitting president William Samoei Ruto yenye iko against the policies za Sifuna. So I think Sifuna kutoka kuanza kusema mambo zetu kama wana ODM huko nje haikukalia watu wa ODM vizuri according to our policies ya chama. So watu waliona ni kama anaenda against nini policies za chama. Ndio maana watu waliona afanye nini, a step down.
And on the other hand, Sifuna pia aliona ni kama hakupewa chance kujustify ni nini amefanya makosa. Makosa amefanya kwa chama ni gani? Alitolewa tu kinyume ya sheria. That's why unaona sasa hii hata akifanya introduction bado anajiita tu katiba ya
Katibu wa ODM.
wa ODM, si ndio?
Mm.
Juu katibu mkuu ya ODM juu anaamini hakutolewa kisheria, unaona?
Mm.
So I think the fight in ODM is about leadership. Na kila mtu kwa ODM, ODM is a democratic party yenye kila mtu anafaa pewe equal right. Aya, nikirudi kwa hii swali yako ya Sifuna anatembea Kenya mzima akisema tunalinda wananchi, si ndio? End result ya tunalinda wananchi ni gani? Because I think mtu mwenye anafaa tembee Kenya mzima ni mtu mwenye ako na vision ya kukuwa president, si ndio?
Mm.
Na Sifuna currently najua anataka senator Nairobi, of which anafaa tembee within the constituencies zenye ziko Nairobi, si ndio? So
Sisi tunajua anataka president.
hata mimi naweza taka kujua hivyo, ni venye tu Sifuna mwenyewe hajatoka aseme anataka urais. Ndio najaribu kusema mtu mwenye anatembea Kenya mzima anafaa kuwe na vision ya kukuwa rais. So swali ni end result ya hii itakuwa ni wapi? Na according to politics ya ODM na politics ya Kenya na United Opposition imekaa aje? I normally say that politics is about the arrangement. Juu tunachaguanga mtu kutokana na party yenye anatoka, si ndio? Sifuna ako na wafuasi kubwa sana na Sifuna ako well recognized kwa ODM. Sifuna ameserve party ya ODM for the past 8 years. To me ni mtu very important sana kwa party. Lakini akiamua kutoka ODM leo, juu hajatangaza kirasmi anatoka ODM, akiamua kutoka leo, how sure are we kuwa atatoka na hao wafuasi wenye wako nayo wa ODM? Juu akitoka it's either form party ama aingie kwa party ingine. Babu Owino ni mwana wa ODM, akitoka aingie kwa party ingine ata move na Wajaluo na ata move na wafuasi wa ODM ama la. So hizo ndio swali. Hii siasa yenye tunaendelea inaweza mjenga ama inaweza muua. It depends with the skills and strategy na chenye anataka in the next political line yake. I think I will end up that.
Kubwa ni opposition, lakini alikuwa mkubwa kwa sababu chronology ya ODM ilikuwa ni kutetea mwananchi.
Lakini bado hujaelewa.
Kama kuna kitu mbaya inafanyika, unasema without fear or favor.
Very true.
Unaona? So kwa hii kitu ambayo ina move kina Sifuna, ile kitu ambayo inawa move ili waweze kufanya hivyo ni ile wanataka kupinpoint the bad things that are happening in the government.
Sasa ndio mimi nauliza, kutoka waanze Busia waende huku na huku,
Watu wa kuongea kweli.
agenda ni gani?
Ajenda kubwa ni kutetea mwananchi. That is the bottom line. Na hiyo ndio drive ambayo ina drive kina Sifuna, ambapo si all about the other group, all about is you see last time wakati walikuwa na kina Junet, unakumbuka Junet akiitisha 60 billion,
Ushahidi,
aliitisha 60 billion, ulikuwa
ushahidi, ushahidi.
aliitisha kwa the last mkutano yenye walikuwa the last mkutano, I think kuna mtu aliona hiyo mkutano ambao walikuwa the last meeting yenye walikuwa pamoja na nini na UDA na ODM ya kudiscuss about 10 points agenda. Asante.
Sijui ni wacha nimalizane nayo kwanza tuendelee. Si ni sawa?
Nataka watu wa tutam wapata wana
Serikali
One term ama two term?
wewe uko
Wewe kama mkazi wa Huruma unaupendelea ODM ichukue mwelekeo gani, ama unaonelea ni njia gani ODM ingefuata baada ya kifo ya Raila?
Mimi kwa upande wangu naona kwamba ODM inacheza kitu inaitwa double chance, kwa sababu hawana ile msimamo ambayo ni ile ngumu. Uki realize hata kina Wanga of late wameanza kusema kwamba Kama hawapewi deputy president, anaweza ruka aende kwa kina Sifuna. Ni kuonyesha hawajachukua ule msimamo ambao ni ule wa kukata na shoka kusema sisi tuko hapa kufa na kupona. Ni kama ODM hiyo ingine inajua kwamba wale ambayo wanatenda haki, wale ambao wanasimamia haki kwa ODM ni kina Sifuna. Hao ndio wako na vision ya ODM na wanasema haki kulingana na matakwa ya ODM vile ilikuwa inataka. Lakini kina Oburu, unajua kwamba hata Raila mwenyewe wakati alikuwa anatoka, kama angekuwa AU chairman, kwa hivyo ODM ingekuwa imewachwa na nani? To assume Raila alikuwa ameenda AU, ODM yeye mwenyewe aliachia nani? Aliwachia kina Orengo na Anyang' Nyong'o, kwa sababu alikuwa na trust kwamba hao ndio wanaweza endelesha msimamo ya ODM. So kulingana na mimi naona ile group ingine ya kina Oburu sio group kwamba ati inasema kwamba ati inapasua ODM ati kwamba kuna mahali itapeleka ODM. ODM ile ambayo inasimamia ODM yenye ilikuwa inapenda kupigania mwananchi ni ODM ambayo iko na kina Sifuna, kwa sababu hawa hakuna wakati Raila hata kama alikuwa kwa nini, alikuwa kwa ameungana na Ruto, lakini still agenda yake ya 10 points agenda ulikuwa unagundua kuna mahali bado alikuwa na anaguzia kwamba Ruto asikubaliwe afanye kila kitu anataka, wasitumie nguvu nyingi. Ukiangalia hizo 10 points agenda inakuambia kwamba sio ile ODM yenye ilikuwa inaingia kwa nyumba alafu inakubaliana ya kila kitu yenye mnafanya. Ni ile ODM ilikuwa hapa kwa nyumba, lakini mkifanya makosa wanasema. Na hiyo ndio ODM ambayo kina Sifuna wanasimamia. So kulingana na mimi, kina Sifuna ndio wanasimamia vision ya ODM.
Sasa nikuulize,
Yes.
hii kitu ya kina Sifuna,
Yes.
hii kutoka waanze hiyo, walianzia wapi?
Huko Busia, walianzia Busia.
Busia.
Ah, Nairobi, Busia.
Busia.
Busia, walianzia Busia.
Kutoka waanze hiyo kitu,
Yes.
unaweza tueleza hiyo kitu, the theme, main agenda, kama ile main agenda inaweza kuwa linked ya Busia, ile sijui Kitengela, Kakamega, alafu hiyo yenye wameenda juzi, unaweza tupatia ile agenda yenye hao Sifuna wanasimama hapo wakiambia wananchi wa Busia, wa Nairobi, apart from one term, Kasongo nini?
Gideon Magomere, rais wa hii bunge. Zadok uko wapi? Kiongozi ya vijana nimemuona hapa, ameenda wapi tena? Okay, mheshimiwa, karibu sana. Tumekusubiri na tumefurahi kukuona. Vile unaona hawa watu wote tulikuwa tumewaambia kwamba wakae kidogo, mheshimiwa anakuja na wamekungojea. Wamefurahi ya kwamba umeunda leo platform ya kwamba unaweza zungumza na wananchi wako wale ambao unawawakilisha. Kwa hivyo tunashukuru vile umefika. Wewe jihisi ya kwamba uko mahali pazuri. Sisi wote tunakuangalia wewe, sisi wote tumetega masikio yetu ya kwamba uweze kutuelezea mipango yako, yale umetekeleza, yale yako njiani, yale ambayo yanakuja, jukumu litakuwa kwako. Huyu ni spika wa bunge, yeye ndo atacontrol mkutano. Yule ako na swali, spika wa bunge atakupea ruhusa. Lakini kabla ya maswali, mheshimiwa tutampa platform mwenyewe, anajua vile atafanya. Bunge power! Power! Bunge power! Power! Asante spika.
Aya, thank you.